Majina naitwa Godlisten Augustine Nyange.
Mm.
Mimi ni manager wa hii bar hapa Sinza, Lemax Bar.
Ndio.
Huyu bwana alikuja mnamo saa 4 hapa.
Bwana gani huyo?
Kwa jina wanamuita Alex au jina lingine Simba.
Ndio.
Alipofika hapa akapaki gari nje ya baa yetu.
Saa 4 ya leo asubuhi. Ndio.
Ni eneo la baa lakini ni nje.
Ndio.
Akasema kwamba hapa basi toingia leo. Akasema niitieni meneja.
Ndio.
Basi mimi nikaenda.
Mm.
Nilipofika pale aliniambia, nasikia mmenishtaki kwamba nilitoa waya. Waya yani kwa maana kwa jina lake, maana yake kwamba nilitoa bastola, mkanishtaki polisi Mabatini.
Ndio. Ndio.
Mimi nikamwambia kwa mimi kama mimi sijaenda shtaki mahali popote, na wala hilo swala mimi silijui, liko nje ya uwezo wangu.
Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
And then akaniambia kwamba nataka kuongea na bosi wako.
Ndio.
Nikamwambia namba yake si unayo?
Mm.
Akaniambia simu yangu mimi imezima chaji.
Ndio.
And then akaniambia piga kwenye namba yako.
Ndio.
Nikapiga kwenye namba yangu.
Mm.
Nilipopiga kwenye namba yangu, bosi wangu akapokea simu.
Bosi wako anaitwa nani?
Anaitwa Gerard Mosha.
Ndio. Ndio.
Alipopokea simu, nikamwambia unasemaje? Nikamwambia kwamba Alex anataka kuongea naye.
Ndio.
Akaniuliza Alex yupi?
Ndio.
Nikamwambia Alex yule alikunywa pombe hapa akadaiwa shilingi 677,000, akawa msumbufu kwenye kulipa
Hizo pombe alikunywa lini?
mwezi mmoja uliopita.
Sawa sawa.
Basi akaniambia nipe simu, nimpe simu. Akampa, akamwambia bana Gerard, mimi mbona mnanishtaki kwa mambo ambayo ya kijinga, mnasema kama mimi na bastola sijui nini. Gerard akamjibu kwa njia ya simu, nakuja.
Mm.
Basi na yeye akaniita akaniambia bosi wako amesema kwamba anakuja, akija mimi ndo nitaingia huko ndani.
Sawa.
Basi bosi alipofika,
Mida ya saa ngapi bosi alifika?
bosi alifika kwenye mida ya lunch saa 7 mchana.
Saa 7 mchana. Mhm.
Bosi alipofika wakaongea, afu mwishowe akaniita, bosi akaniita.
Ndio.
Akaniambia bana, mimi sitaki kelele na mtu. Emlete mpe package moja ya window ambayo ni 6. Afu na hao wenzangu walioko hapa kila mtu mpe bia mbili mbili na mimi bosi wangu.
Nani huyo anasema hivyo? Sawa.
Mimi tumeshaombana msamaha na nani? Na Alex kwamba kwenye baa yangu haina shida kwa sababu yani ya matishio yake na kudhulumu watu hapa, halipi kwa wakati.
Lakini pesa alishalipa hizo 600,000.
Pesa ile 600,000 alikuwa tayari ameshalipa, mke wake ndo alileta hapa.
Alilipa mke wake. Mhm.
Basi Alex akasema mimi yameisha.
Mm.
Tukamwambiaje kwa hiyo yameisha kweli?
Ndio.
Akasema yeye yameisha.
Ndio.
Basi bosi akasema ataingia tuwekee viti pale alipojiulia pale.
Mm.
Nikasogeza viti pale mimi mwenyewe.
Ndio.
Nilivyosogeza viti pale wakakaa. Bosi akaagiza nani mtu mwingine pale anaitwa Andrew ambaye ni rafiki yake na huyo huyo Alex na rafiki yake na bosi.
Ndio.
Akaagiza bia mbili mbili pale. Alipomaliza
Alex alikuja mwenzie.
Alex alikuwa na mwenzie na mdada mmoja na Andrew naye alikuwa na rafiki yake mwingine.
Huyo Andrew ni nani sasa?
Huyo Andrew yeye ni dalali wa magari yani.
Aha, kwa hiyo maliza kwa hiyo walikaa kama sehemu moja hivi.
Ni rafiki yake na Alex na ni rafiki yake na bosi. Yani wote ni best friend.
Ehe.
Wakawa pale. Walivyokuwa wamekaa pale, nilivyowahudumia bili ikafika shilingi 39,000.
Mm. Ndio.
Nikamwambia bosi, naomba basi uwaambie wanilipe ili mimi kaunta ya ndani ni wakabidhi wahudumu wa nje wawahudumie.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Andrew akasema mimi haina shida, bili yangu mimi nitalipa hata mwezi ujao.
Ndio.
Bosi nikamwambia hii bili isipolipwa kesho nitakuletea ofisini. Akasema haina shida, mimi Andrew ananidai shilingi 200,000 ya kazi zake anazofanya kwangu, kwa hiyo haina shida.
Sawa.
Akamuuliza Andrew, unalipa hiyo bili leo? Andrew akasema kwamba mimi nitailipa saa yoyote na dakika yoyote, hata nisipolipa utanilipia wewe.
Ndio.
Basi pale pale nikawa nimeondoka. Kukawa kuna dada mmoja pembeni anaitwa dada Bella na kijana wake anaitwa Frank na mwingine anaitwa Ali na mwingine marehemu, sijui kama amekufa, Mungu amsaidie apone kama hajafa, anaitwa Gift.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Wakawa wamekaa na mwingine jirani yetu hapa anaitwa Viagra.
Ndio.
Wakawa wamekaa pale, wakawa wananiagiza mimi vinywaji, wananiambia bana, Wewe tuhudumia hapa, bili yako utatuambia shilingi ngapi tutalipa kwa njia ya simu.
Sawa sawa.
Basi ndo pale pale akawa anatoa, akanyanyua hivi.
Nani huyo Alex sasa?
Huyo Alex akanyanyua nguo yake hivi, alivyonyanyua akatoa nini, bastola.
Mm. Ndio.
Bella akasema jamani jamani, mbona mnatutisha huku baa? Bella akaondoka akaja kunifuata huko, akaniambia mimi naomba nikae huku ndani. Pale pale akatoa magazini yani. Alipotoa magazini, nimesimama pale, akaanza kufyetua hivi. Nikamwambia jamani, hiyo bastola iliyotolewa bado kuna kama risasi ndani, acheni ujinga mnaofanya. Pale pale akafanya hivi, risasi moja ikadondoka chini.
Ndio.
Ilipodondoka chini, basi nini, akarudisha. Aliporudisha na yule Gift akanyanyuka akamwambia, brother, mbona unafanya vitu vya ajabu, unatishia watu amani hapa? Ndo akarudishia ile nani, akafanya hivi juu, akarudishia risasi ndani. Aliporudishia risasi ndani, ndo akamlenga naye.
Akamlenga nani sasa?
Akamlenga Gift risasi mbili.
Ina maana yeye na Gift walikuwa na ugomvi?
Hamna. Yani yeye tu yani alivyokuwa anapiga juu yani hivi, afu ile sasa katika Gift wamenyanyuka pale kwenye kiti, akamlenga Gift risasi mbili.
Sasa kwa nini amemlenga? Eh. Ndio. Sawa.
Alipomlenga Gift risasi mbili, sasa ni mteja hapo ambaye ni fundi anafanyaga kazi zake huko nje.
Huyo Gift ni nani? Ni mteja tu, ehe. Sawa.
Sasa wale watu wote ndo wakaanza kukimbia. Walipoanza kukimbia, mimi nikawachukua wale watu nikawafungia huku ndani wengine hivi, akawa bado anapiga risasi juu.
Ndio.
Pa, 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 kila mahali anasambaza.
Ndio.
Nikawa nimekaa huko ndani huko, alafu akaenda hivi cha huko juu barabarani huko kama vile anaenda Azania.
Mm. Mm.
Nilipomchungulia hivi, nikabidi nikusanye tena watu wengine ile nimewaficha huko.
Mm.
Akatoka hivi. Alipotoka akafanyeje? Akanyanyua tena risasi, mimi ikapita hapa juu ya kichwa changu. Wakati namsukuma mle mdada alikuwa naye hapa, namsukumia huko ndani.
Ndio.
Nilipomsukumia nikalala chini. Nilipolala chini akatoka akazunguka hivi. Alipozunguka nikapita mlango huu kuja kusimama kuangalia ni wapi anaenda.
Mm.
Akamfuata tena yule kijana akampiga tena risasi ya Gift alikuwa amelala chini.
Huyo huyo Gift. Mm.
Akampiga risasi ya kichwa.
Ni watu ambao wanafahamiana, maana kama ulimpiga mara ya kwanza tena kuja kumrudia mara ya pili.
Alimkuta Gift amelala pale hivi.
Mm.
Akampiga tena risasi ya kichwa.
Ndio.
Alipompiga risasi ya kichwa, mimi akarudi hivi, mimi nikarudi hivi kumchungulia tu kwamba slow motion anaenda wapi.
Mm.
Aliporudi akaenda kukaa pale kwenye kiti. Alafu mimi niliposikia pa, nikamwambia aisee, jamaa amejiua. Kweli kwenda pale kumwangalia, kajipiga risasi hapa kwenye shingo hapa.
Huyo Alex sasa.
Mwenyewe ikatokea huko.
Mhm.
Ndio mimi nikatoka nikamwambia jamani, huyu mtu amejiua. Watu ndo wakatoka kutoka huko ndani kwenda kumwangalia, jamani, amemuua Gift wa watu, Gift hana kosa lolote jamani.
Ah. Pole pole meneja, pole. Leo jikaze meneja. Sasa meneja, ina maana nani Alex alikuja na watu. Hao watu walikuja nao, wanasema kwamba alikuja na vijana wawili wa kiume na huyo mdada. Hao watu wakati tukio linatokea waliondoka au?
Yaani yeye wale watu wamewakuta hapo kwa sababu wale watu ni kama marafiki.
Aha. Ndio.
Yaani hata huyo nani ni rafiki, bosi ni rafiki.
Eh.
Sawa, yaani yeye ni rafiki wa kila mtu.
Kwa hiyo Alex alikuja peke yake.
Alex amekuja peke yake kwenye gari, akawa amepaki gari yake pale.
Mm. Eh.
Basi alipokuwa amepaki gari yake pale, sasa wale marafiki ndo wakawa wanapiga naye story, hata marafiki zake wengine bado wako hapo.
Sawa sawa.
Basi ndo alipofanya hilo tukio kwa kujihami watu, kwa sababu sio tukio lizuri amelifanya.
Mm.
Watu wakaamua kuanza kusambaratika kwa sababu anajihami, jamaa amekuwa kama vile mbogo, yani kwa sababu hamna mtu yoyote aliyogombana naye wala nini.
Mm.
Yeye mwenyewe ameamua kufanya hivyo hicho kitendo.
Sawa sawa. Baada ya hapo sasa ikawaje baada ya watu kusambaratika?
Baada ya watu kusambaratika, sasa mimi si ndo nikamchungulia akawa anaenda hivi.
Mm. Mm.
Sasa kila nikipiga kumpigia bosi, nikamwambia bosi, naomba upige simu polisi.
Ndio.
Akaniambia nimepiga polisi, muangalie ameelekea wapi. Ndo akawa anapanda hivi, akawa anataka ufunguo wa gari.
Mm. Mm.
Ufunguo wa gari pale mezani tuliubeba tukampa.
Yaani alivyojipiga risasi alikuwa bado hajafa.
Yaani kabla hata hajajipiga risasi alikuwa anataka ufunguo wa gari ili aingie kwenye gari aweze kuondoka kwa gari, tukawa ufunguo tumeuchukua.
Ah. Hawezi kuondoka. Ndio.
Ali alikuwa ameuchukua, kijana anaitwa Ali ambaye ni anamtengenezea akatengenezeaga gari yake.
Mm. Ndio.
Nikamwambia Ali, usimpe huo ufunguo, ngoja mpaka askari wafike.
Mm. Mm.
Akalivyorudi hivi sasa ndo akampiga huyo jamaa risasi tena nyingine ya kichwa. Alivyompiga nyingine ya kichwa ndo yeye ndo akaenda kujiulia pale kwenye kiti akajipiga yeye.
Mm. Ni polisi wa wapi walikuja wamekuja?
Hapa maaskari walioko ni wengi, mimi wananioji, lakini kwa kweli kutokana na tukio nilivyoliona yani na ni mzito sana na nimeliona mwanzo mwisho, yani nakuwa kama vile
Eh. Mm. Sawa sawa.
kumhoji labda ni askari wa wapi au
Labda nikuulize meneja, huyu Alex ambaye mnamuita jina la maarufu ni Simba, ni mteja wenu wa siku nyingi, ameshazoea hapa.
ndio. Kwa kweli kwa mimi kutokana na miezi miwili hapa namtambua, yani kwa kumuona mara ya kwanza alikuja akanywa, hiyo bili ikawa 600,000 na pointi.
Ni mteja wenu.
Alipokuja kulipiwa na mke wake hajaja tena, ndo leo amekuja.
Mm. Mm.
Na alivyokuja pale akawa anasema kwamba hataki kudaiwa hela kesh. Mimi bosi nikamwambia kwa kweli kwa uongozi ninavyouona hivi anavyowanyanyasa wa dada na nini wahudumu, kama hatakuwa na keshi hatahudumiwa.
Mm. Mm. Huyu Alex labda mnaweza kufahamu kwamba anafanya kazi gani?
Mimi nasikia kwamba ni mfamasia, lakini sijajua kama anahusika na mambo ya madawa. Sasa sijajua kama ni ya mifugo au ni ya binadamu.
Mm. Anaishi wapi?
Kwa kweli nasikia ni karibu na hapa, lakini sijui ni wapi.
Aha. Na huyo Gift marehemu aliyopigwa risasi ni mteja naye pia.
Gift naye anakujaga hapa kama mteja na unakutaga shughuli zake nyingi ni za kubandika stika za magari.
Mm.
Naitwa Eunice Ulombe. Yaani iko hivi, Alex mimi nilimkuta asubuhi hapa alikuwa anakunywa bia vizuri.
Ndio.
Huyu ndugu zake, ina maana Alex alikuwa anakunywa bia hapa, kuna saa akatoa bastola, akawa anafanya kama yaani ile unajua ile kama kutishia watu.
Mm.
Sasa mimi meza nilikuwa nimekaa na watu.
Ndio.
Yaani unajua mimi nilikuja nikakaa meza yangu nikaagiza supu, sasa wakaja watu tukajoin nao pamoja na yule aliyepigwa.
Ndio. Ndio.
Sasa yeye kilichomuuma, kwa nini ameulizwa kwa nini unatoa silaha hadharani? Hiyo ni silaha kwa ajili yako.
Ndio.
Kwa hiyo yeye kumbe akajifanya amekuwa mpo. Akaambiwa saa nyingine unafanya hivyo vitu unajua umekaa na watu wengine waliokaa huko ni wakina nani, unatumia force kuonyesha silaha yako.
Ndio.
Basi Alex akajifanya kama amekaa kimya, na mimi nikajua amekaa kimya.
Mm. Ndio.
Yule marehemu tulikuwa tumekaa naye meza moja, huyo Gift huyo.
Ndio.
Akaja Alex sasa anataka kila mmoja atoe kitambulisho chake, kila mmoja atoe kitambulisho.
Nani anasema hivyo?
Huyu Alex akanatufuata mezani kwetu, kila mmoja atoe kitambulisho chake hapa tufahamiane.
Eh. Mm.
Mimi si nikajua utani, mara akapiga chini, mara akapiga juu, piga piga, si ndio ile watu kukimbia kukimbia kukimbia.
Mm. Mm.
Sasa ile nani yule huyu Gift alikuwa anataka kama kumzuia, ndio akamtandika.
Mm.
Ni kweli mauaji haya yametokea majira ya saa 11:30 katika eneo hili la Remax Bar iliyoko Sinza kwa Remi. Sababu ikiwa ni mambo ya ulevi, kwa sababu marehemu huyu ambaye ni Alex Koroso mwenye miaka 37, Mchaga, mfanyabiashara wa Kariakoo, alikuja kwenye baa hii kutokea saa 4 asubuhi akiwa anakunywa pombe, lakini inasemekana pia hajalala, alikuwa amekesha kwenye baa moja kule Masaki inaitwa Element. Sasa akiwa anakunywa hapa, akawa anatoatoa pisto ambayo alikuwa nayo. Sasa pembeni yake kwenye meza karibu alikuwepo ofisa mmoja wa serikali, akawa anamwambia hicho unachokifanya si sahihi. Akawa amenywea, ameacha kufanya kitendo kile cha kutoatoa pisto kwenye hadhara ya watu. Akarudi akawa amekaa kwenye kiti chake, lakini haikufahamika ni nini hasa kilitokea. Akanyanyuka tena na kuanza kutoa matusi akilaumu kwamba mnajifanya maafisa wa serikali, mnajifanya usalama. Kuna bwana mmoja akamwambia, bwana wewe tulia, unafanya kitu gani? Akapiga risasi moja juu. Baada ya kupiga risasi juu, yule bwana kijana mmoja anaitwa Gift akamwambia, hicho unachokifanya sio sahihi, mbona unafanya mambo ya kijinga? Basi akachukua hatua ya kumpiga risasi ya mguuni yule kijana anaitwa Gift. Yule kijana akaanza kukimbia, akamuongezea risasi nyingine ya tumboni, lakini baadaye akamfuata kule alikokuwa akampiga risasi ya kichwani. Hapo watu walihamaki wakawa wanakimbia, lakini naye baada ya kupiga yule mwenzake risasi ya kichwani akawa anawafuata watu nje akiwa anapiga risasi hovyo, na alivyoona watu wamekimbia akarudi akaketi kwenye kiti alichokuwa amekaa na akaweka pisto hiyo kwenye shingo na akajilipua yeye mwenyewe, akajipiga risasi na hatimaye akafariki akiwa kwenye eneo hili hili. Tumepata taarifa pia kwamba hata yule ambaye alipelekwa hospitali Gift ambaye tumefahamu kwa jina moja, naye ameshafariki dunia. Kwa hiyo ni tukio la mauaji ya watu wawili. Ninatoa rai tu kwa watu kwamba kama unamiliki silaha, kwa sababu taarifa zilizopo ni kwamba anamiliki silaha kihalali, si vyema kwenda na silaha kwenye baa, kwa sababu baa watu wanalewa, lakini baa kuna ukishalewa akili haiwi sawa sawa, unaweza ukatoa maamuzi ambayo si sahihi, yanaachia majonzi watu, familia, lakini pia marafiki, na kuleta hofu kwa watu. Kilichofanyika si jambo jema sana, kwa sababu limeleta hofu, lakini limepoteza uhai wa watu.